Ufungulivu na ufungulivu na ufungulivu kwenye kila kitu ambacho tutagusa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Mungu, niko tayari sasa ukanitumia kama chombo chako kunena siri zako sawasawa na mapenzi yako. Leo ukamchomoa mtu mmoja aliyeonewa, ukamvushe mama moja, ukavushe baba moja, ukavushe familia hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen. Mtafanywa wa tofauti. Nitafanywa wa tofauti ali kwa jina la Bwana. Kama kuna mahali walikufunga utapokea nafasi ya kwenda spidi. Bwana ametupa kutofautishwa, sema amina. Tukatembea na kitabu cha Danieli. Jifunza, tunafanya maombi, Mungu atupe utofauti. Amen. Wakati vijana hao wanne wameingia kwenye maombi, maandiko yanasema hivi, walipoenda kwa mfalme saa ilipofika, wao walikuwa hawatumii divai, hawatumii chakula cha mfalme wala posho. Walitumia chakula kinaitwa nini? Mtama. Wakati wameingia kwa mfalme, maandiko yanasema wao walionekana bora mara 10 ya wale wengine wote. Halo? Halo? Kumbe lazima uwe una ufahamu wa kujua kwamba okay, jambo hili nikilifanya na nitia unajisi. Jambo hili nikilitenda na nitia unajisi. Maana yake ni kwamba linakuondoa kwenye nafasi ambayo Mungu alikusudia uwe naye. Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema walitofautishwa mara 10 zaidi. Tukasoma sura ya pili. Mungu anaendelea kuwatofautisha vijana na wachawi na waganga. Na sura ya pili inasema hivi, mfalme aliota ndoto. Alipoota ndoto akasahau. Akawaita wachawi na waganga na wote wasoma nyota, na afu akawauliza hivi, mimi nimeota nini ndoto? Nataka mniambie maana nimeisahau. Sura ya pili. Maandiko yanasema hivi, walipokuwa walishindwa kumtafsiria hiyo ndoto. Walishindwa kuitoa hiyo ndoto. Lakini mfalme akaghadhibika, akatoa amri. Akasema wenye hekima wote nitaua kwenye hii nchi. Sasa ile mbiu iliyopigwa, Daniel alisikia, Shadrach alisikia, Abednego alisikia. Wote waliposikia ile mbiu, maandiko yanasema hivi, hawa jamaa walijikusanya wao watatu, wakajitenga, wakatafuta Mungu, alafu wakamwambia yule aliyoko kwamba mwambie hivi mfalme, mbona ametoa amri ngumu sana, shida ni nini? Maandiko yanasema hivi, yule aliyekuwa chini ya mfalme akamwambia Danieli kwamba mfalme ameota ndoto ameisahau. Kwa hiyo ameona kwa sababu ameisahau na ana watu wameshindwa kutafsiri. Waganga akasema hivi, hakuna mtu mwenye ufahamu na uweza wa kuweza kutafsiri ndoto ambayo umeota wewe afu ukaisahau. Hakuna. Labda roho ya miungu. Maandiko yanasema Danieli akamwambia Arioko, mwambie mfalme mimi nakuja ofisini kwake, alafu nitaitafsiri hiyo ndoto. Bwana akufanye wa tofauti kwa jina la Yesu. Alafu anasema hivi, Bwana akufanye wa tofauti kwa jina la Yesu. Wakati wengine wanasumbuka, Bwana akupe maarifa ya kuvuka mahala pagumu. Wakati wengine wanashindwa, Bwana akupe neema ya kushinda. Wakati wengine wanakwama, kama Mungu alimsaidia Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego, akusaidie na wewe kwa jina la Yesu. Wakati Mungu ana mpango mkakati, huwa anasababisha mtu atumbukie ndani pale, ili ukitokea anakaa katika sekti moja tu. Ukitokea mpango mkakati wa kuharibu kazi ya Mungu duniani, huyo atasimama kama nani? Kama fimbo ya kupiga kwamba hichi no. Watu wa Mungu wanaendaga hivi. Yaani ndivyo Mungu anavyotaka.
Amen.
Amen. Ndio maana Shadraka, Meshaki na Abednego katika mbiu ya mfalme na wao wakaingia ndani. Ni kweli wamekuwa wana wa Mungu, lakini wanamjua Mungu aliye hai. Lakini shida inakuja tu kwamba yule ambaye anamjua Mungu akiingia kwenye swala la kisiasa, je, kweli atapona? Hasa hapo hatujui ni Mungu au ni yeye mwenyewe au ni akili zake au ni jamii, hatujui. Lakini sisi tunachoamini ni kwamba hivi, kama ameingia pale, kama atakosea ni yeye, kama atabuki ni yeye, lakini saa ya Bwana, Bwana hawezi kuaibika. Mungu anaweza kutumia chochote mahala panapofaa ili yeye arudishe utukufu. Wewe vijana wanaomjua Bwana wakamjibu wakasema hivi, mfalme, hauna haja ya kutuuliza maswali mara 4 mara 5. Sisi we are already to die for God. Tuko tayari kufa kwa ajili ya Bwana. Ikiwa Bwana anatuacha tufe, Utukufu kwa Bwana. Ikiwa Bwana anatuacha tukiwa hai, utukufu kwa Bwana. Lakini hatuwezi na hatukubali kuiabudu sanamu uliyoitengeneza. Walipokuwa kula hicho kiapo, maandiko yanasema ghadhabu ya mfalme ikainuka. Amen.
Amen.
Ghadhabu ikaongezeka. Ilipoongezeka, maandiko yanasema chochea tena moto. Chocheeni tena moto ili hao watu walambwe na huu moto. Haleluya. Walipochochea moto, nasema walichochea mara 7 zaidi. Saa imefika. Mfalme akaita walinzi wenye nguvu, wakaingiza Shadrach, Meshach na Abednego wakiwa wamefungwa kama Biblia inasema kamba miguuni na mikononi, lakini pia wamevaa kanzu zao na suruali zao. Wameingia wapi? Kwenye tanuru la moto. Anasema Mungu wa Nebukadneza yafaa aabudiwe. Jamaa wamesema hapa hatuabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu aliye juu. Wakati wametumbukizwa ndani ya tanuri, maandiko yanasema mfalme akabaki anashangaa. Tumetumbukiza watu watatu. Mstari wa 24 pale na kuanzia 20 mpaka 25. Tumetumbukiza watu watatu. Mbona naona kama wako wanne hivi? Jamaa maandiko yanasema lakini tumefanya kuwatupa hawa jamaa wako ndani ya moto, wanatembea kwa miguu ndani ya moto, wapo kwa miguu ndani ya moto, wapo kwa miguu ndani ya moto, wapo kwa miguu. Yaani mfalme, kwa nini? Ni Mungu wa aina gani? Maandiko yanasema hivi, ndipo Shadrach, Meshach na Abednego kamba zikaungua, lakini vazi hata moja halikuungua. Haikuungua suruali, haikuungua kanzu. Jamaa wakawa hai katikati ya moto. Jamaa wakawa hai katikati ya moto. Jamaa wakawa hai katikati ya moto. Mimi nataka nikutabirie, sikia. Haijalishi wamekutengenezea mitego ya aina gani, Bwana anakupa kushinda kwa jina la Yesu. Haijalishi wamekutegea mipango ya aina gani, Mungu aliye hai ukisimama upande wake anakupa kupenya. Pokea neema ya kushinda kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kupenya kwa jina la Yesu. Kuna mambo huwezi kwenda mwenyewe, na Mungu sometime anatamani ajitukuze kwako. Ukitumia